Na mtazamaji wangu, ni kwamba shule nyingi za sekondari nchini zinapitia hali ngumu baada ya Wizara ya Elimu kushindwa kutoa awamu ya tatu ya fedha za ruzuku kama ilivyoahidiwa mapema mwaka huu. Na mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari katika kaunti ya Makueni, Johnson Ndivo, amesema kucheleweshwa kwa fedha hizo kumeathiri kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa masuala ya shule, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wa kidato cha nne wanajiandaa kwa mtihani wao wa KCSE. Ndivyo ameitaka serikali kutimiza ahadi yake na hata kutuma fedha hizo ili kuhakikisha maandalizi ya mitihani yanaendelea bila matatizo.
Hakuna kitu itasonga shule, haiwezi songa kwa sababu hatutaweza kulipa wafanyikazi wale wanafanyia shule, wapishi, security officers, secretaries, watu wote wale wanafanyia shule. Hatuwezi kulipa hata stima kwa sababu Kenya Power kama leo wako hapa kwangu wanakuja kukata stima, nakwambia ngoja kidogo, tumeahidiwa pesa itakuja. Na mambo yote yale yanaendeshwa na pesa, hata kununua exercise books, textbooks, revision materials, chemicals, laboratories, hatuwezi kuendelea. Kwa hivyo bila capitation mashule yatasimama.